Sisi wote ambao tuko hapa na walioko nje tunaamini uchumi wa nchi yetu ukiimarishwa, huduma za kijamii zitaboreshwa na wanufaikaji wa kwanza ni wakubwa hasa ni sisi wanawake, watoto na hata Watanzania wote. Ni ukweli usiopingika, kutokana na uchumi ambavyo ni duni, wanawake wengi hatuna vituo vya afya, hatuna maeneo pa kujifungulia, mabweni ya watoto wetu hakuna, barabara ni mbovu, baadhi ya maeneo ni mabaya. Sasa kama rais ana dhamira njema ya kudhibiti mapato yanayotokana na madini na matumizi mengine, tuna imani sisi Umoja wa Kina Mama kwamba wanufaikaji wakubwa tutakuwa ni sisi wanawake. Umoja wa Wanawake wa Tanzania tunamshukuru sana na kumpongeza rais wetu mpendwa Dr. John Magufuli kwa kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi kile kifungu cha 34 na 35 kwa makubaliano ya kutekeleza mwelekeo mpya wa biashara ya madini na mgawanyo wa faida iliyo sawa 50 kwa 50. Maana kwa kipindi kilichopita tulichokuwa tunapata ni kiduchu. Sasa kwa makubaliano haya yanayokuja, sasa Tanzania tunakwenda kupata asilimia 50 kwa 50 kutokana na ule mgodi ambao juzi wamefanya maamuzi. Tunampongeza sana sisi Umoja wa Kina Mama, tunaomba aendelee mbele. Lakini vile vile tunampongeza rais wetu kuwepo kwa uwakilishi katika bodi ya migodi. Huko nyuma ile bodi ya migodi ilikuwa inakwenda yenyewe, lakini kwa makubaliano ya juzi sasa tunakwenda kuwa na Watanzania wanakuwa kwenye ile bodi. Ni jambo la kupongeza, na sisi wanawake tunasema hongera sana rais wetu. Kulipa fidia ya fedha zilizotokana na upotevu wa mapato na serikali kuwa na hisa ya asilimia 16 kwenye migodi. Huko nyuma asilimia ilikuwa ni asilimia 5 tu. Sasa unaona inakwenda kuongezeka zaidi ya asilimia 11. Sisi wanawake wa Tanzania tuna kila sababu, na nyie mlioko hapa tumpigie makofi na vigelegele rais wetu. Sisi wanawake wa Tanzania wakiwemo na sisi wanawake wa Dodoma tumepokea makubaliano yaliyofikiwa na pande zote mbili, upande wa serikali na upande wa wachimbaji, kwa furaha kubwa na kwa mikono yetu yote miwili. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa msimamo wake wa kuhakikisha rasilimali zetu za nchi yetu zinawanufaisha wanawake na Watanzania kwa ujumla kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Vile vile tunamuunga mkono na tunawaombea Watanzania wote tumuunge mkono rais wetu kwa nguvu zote kuhakikisha anaendeleza mapambano na vita hii ya kuboresha na kuimarisha uchumi wa taifa letu. Ni kwa nini tunasema tumuunge mkono? Ni kwa sababu tunasema vita ya kufufua uchumi ina wapinzani wengi na ina maadui wengi. Tunatoa rai kwa wale wote wanaoshiriki kukwamisha na kubeza jitihada za Mheshimiwa Rais katika vita hii ya kiuchumi, waache mara moja. Na tunawataka Watanzania wote kutanguliza maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi yao binafsi. Sisi Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT tunatambua na tunaguswa, na nyie bila shaka tunaguswa kwa pamoja kwa namna ambavyo rais wetu huyu Dr. John Magufuli ambavyo amekuwa akijitoa kwa moyo wake wote kwa manufaa ya Watanzania. Hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema na maisha marefu ili aendelee kuwatumikia Watanzania kama alivyoahidi katika kampeni za mwaka 2015. Kupitia leo nyinyi wakina mama wa Dodoma, tunaomba tutoe rai kwa Watanzania wote waendelee kumuunga mkono rais na waendelee kumwombea ili awe na maisha marefu. Mwisho, tunawaomba Watanzania wote kumuunga mkono kwa vitendo rais wetu kwa kauli mbiu yake ya hapa kazi tu kwa Watanzania wote, na hasa tukiwepo sisi wanawake, kufanya kazi kwa bidii, maarifa, ili nchi yetu ya Tanzania tuweze kufikia mahala tunapohitaji, uchumi wa viwanda na maisha ya Watanzania yaweze kuboreshwa. Wanawake oye! Wanawake safi! Naomba kuwasilisha.